Wakati shughuli za michezo zikitarajiwa kurejea baada ya serikali kutangaza kupungua kwa maambukizi ya virusi vya corona, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imeandaa mwongozo utakaozingatiwa wakati wa uendeshwaji wa shughuli hizo kwa lengo la kudhibiti maambukizi mapya. Mwongozo huo uliosainiwa na Waziri mwenye dhamana ya Afya, Ummy Mwalimu, imesisitiza wadau wote wakiwemo manahodha na viongozi wa viwanja, vilabu na wadau wengine wote kuweka vipaumbele kwenye elimu ili kudhibiti maambukizi mapya. Sasa Daily News Digital inakuletea mambo muhimu kama mwanamichezo ambayo unapaswa kuyajua katika mwongozo huu ambayo yanasisitizwa kwenye maeneo ya kambi, viwanja vya mazoezi na wakati wa mechi. Jambo la kwanza, uongozi wa viwanja na vyama au shirikisho husika waweke miundombinu ya kuwezesha upatikanaji wa maji tiririka na sabuni kwa ajili ya kunawia mikono au vipukusi, yaani sanitizer, katika maeneo yote muhimu kwa ajili ya kujikinga na maambukizi. Jambo la pili, milango yote ya kuingiza watu viwanjani ifunguliwe mapema na itumike kwa kuzingatia umbali wa mita 1 wakati wa kuingia na kutoka ili kuepusha misongamano. Jambo la tatu, katika mazingira ambapo watazamaji wataruhusiwa kuingia uwanjani, ukaaji uzingatie umbali wa mita 1 baina ya mtu na mtu. Uongozi wa viwanja, vyombo vya dola na wasimamizi wengine wa ligi waruhusu tu watazamaji watakaokuwa tayari kuzingatia na kutii kanuni za afya na kuchukua hatua kali dhidi ya wale watakaokaidi, ikiwemo na kuwatoa uwanjani au kuzuia wasihudhurie tena mechi. Jambo la nne, mashabiki, viongozi, wadau wote wanaohusika na mechi wakiwemo wanahabari watalazimika kuvaa barakoa kwa muda wote wawapo uwanjani. Jambo la tano, viongozi wa vilabu wahakikishe wachezaji wanajisafisha kwa vipukusi au maji tiririka na sabuni kwa ajili ya kujikinga na maambukizi kabla na baada ya mechi au mazoezi. Jambo la sita, uongozi wa viwanja kwa kushirikiana na mashirikisho, vyama, timu mwenyeji waweke vifaa vya kuhifadhia taka pamoja na maji safi na salama katika vyoo wakati wote, hasa wakati wa mazoezi na mashindano. Jambo la saba, wasimamizi wa michezo husika wahakikishe kuna kuwepo na gari la wagonjwa lenye vifaa muhimu ikiwemo vifaa vya kusaidia kupumua kwa ajili ya tahadhari, hasa katika michezo inayohusisha wachezaji na mashabiki wengi kama soka na kadhalika. Jambo la nane, kila uwanja utenge maeneo ya tahadhari kwa ajili ya washukiwa wa COVID-19 iwapo watabainika watu wenye dalili za ugonjwa huo na kuhitaji kutengwa kabla ya vipimo. Jambo la tisa, kabla ya kuingia uwanjani kwa ajili ya mazoezi au mechi, wachezaji na viongozi na benchi la ufundi na viongozi wengine wapimwe joto au kuona kama wana dalili nyingine zozote za COVID-19. Jambo la 10, mchezaji kiongozi atakayeonyesha dalili za kutia shaka atazuiwa kuungana na wenzake, kutengwa na kuelezwa namna ya kwenda kupata vipimo kamili na ataruhusiwa kujiunga baada ya kuthibitisha kuwa hana COVID-19. Utakuwa ni wajibu wa madaktari wa kila timu na wataalamu wengine wanaokuwepo katika mchezo mbalimbali kusimamia kanuni hizi wakati wote wachezaji wanapokuwa kambini, safarini, mazoezini au viwanjani, na hatua kali zitachukuliwa kwa wataalamu hao iwapo watabainika kuzembea katika usimamizi. Jambo la 12, wenye viti na watendaji wa mitaa au vijiji waendelee kusimamia maeneo ya mashabiki kutazama michezo na kutoruhusu maeneo hatarishi kama vile vibanda umiza au baa mbalimbali kuonyesha michezo bila kuzingatia kanuni za afya kama vile watu kutakiwa kunawa kwa maji tiririka au vipukusi kabla ya kuingia maeneo hayo na kuzingatia ukaaji wa mita 1 kutoka mtu mmoja hadi mwingine. Yako mengi kwenye mwongozo huo na tumekuwekea katika mitandao yetu ya kijamii, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Ukienda huko utakutana na taarifa nyingine nyingi kuhusiana na mwongozo huo ambao umetoka Wizara ya Afya. Naitwa Tagato James Tagato. Endelea kutufuatilia kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama haujafanya hivyo, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu nyingine nyingi.